A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majidun. Ya ayuha nasu usikum wa nafsi bitaqwallahi azza wa jalla. Qala Allahu ta'ala: Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wa qala aidan: faman adlam mimman iftara ala Allahi al-kadhiba, faman adlam man iftara ala Allahi kadhiban. Amma ba'du. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam: ad-dinu nasiha. Amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, leo tunafuatishia tena kama tulivyosema mwanzo, hili jambo ni jambo kubwa sana, ni jambo kubwa sana, jambo ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe alivyojieleza, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, yeye hakuzaa wala hakuzaliwa na yeye hafanani na yoyote. Na hii imekuja kama tulivyozungumza, alijibu hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kufuatwa na wapinzani wa dini, walimfuata kiwemo Mayahudi, kaambia wewe unatuhangaisha kila mara, Mungu wako Mungu wako, hebu tusifie hasa huyu Mungu wako yuko vipi? Sio kwamba wale waulizaji hawafahamu, wanafahamu kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja, kwa sababu hivyo vitabu vya nyuma vyote vyote vinasema Mwenyezi Mungu mmoja. Hakuna kitabu kilichokuja kutoka mbinguni kikasema eti Mwenyezi Mungu ni wawili. Kila kitabu kinasema Mwenyezi Mungu ni mmoja. Sasa walikuwa wanajua na walikwenda kama kumfanyia istizai, na kama ataponyoka atasema kinyume na vitabu vilivyopita, basi tayari sasa wao wamepata njia ya kumshambulia. Kwa hivyo wakamwendea kumfanyia istizai na kumuuliza, na walikuwa wana hamu vile vile aponyeke, aeleze kinyume na haki ilivyo, halafu wao sasa wapate kumshambulia. Kwa hivyo walivyokwenda wakamuuliza, wewe unasema Mwenyezi Mungu wako mmoja, Mwenyezi Mungu huyu yupi? Hebu tutajia sasa yukoje huyu Mwenyezi Mungu? Mtume kwa mara ya kwanza hapa sasa ndo ameambiwa kul, sema huwallahu ahad, huyo Mwenyezi Mungu ni mmoja. Asamadi, yeye ndio wa kufanyia nini? Yeye ndio wa kutegemewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asamadi, yeye ndio wa kutegemewa Mtume Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndio wa kukusudiwa. Allahu Samadi, Mwenyezi Mungu ndio wa kukusudiwa. Lam yalidi, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa. Akamsifu katika haja hii, basi wakaporomoka wote, kwa sababu hata vitabu vilivyopita navyo vinajua hivyo hivyo. Allahu Samad, Mwenyezi Mungu ndio akutegemewa. Lam yalidi, hakuzaa, wala yuladi, wala hakuzaliwa, wala yakul lahu kufuwan ahad, na yeye hakufanana na yoyote, hakufanana na chochote. Sasa hivi wakajua wao kwamba hapa haya maelezo aliyotoa Muhammad ni kuntu ni sawa, kwa hivyo wakaporomoka. Lakini tangu wakati huo vita vikaendelea tangu huko nyuma kulikotokea. Kwani Musa hakusema kwamba Mungu mmoja? Kasema. Isa hakusema kama Mungu mmoja? Kasema. Lakini hii ndio tauhidi kubwa. Katika tauhidi wanasema nguzo ya tauhidi ni kule kukubali kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa, wala yeye halingani na yoyote, sifa zake ni peke yake. Sasa ukikubali hili ndani ya moyo likakaa, basi hapa wewe umeingia ndani ya tauhidi ya sawasawa. Na kama hukukubali hili bado ukaona yuko aliyefanana na Mungu au yuko Mungu mwingine au Mwenyezi Mungu naye anao wenzake, basi hapa umetoka ndani ya tauhidi, na wewe bila wasiwasi wote utakuwa ni kafiri. Umeshakufuru na ushakuwa kafiri. Na yoyote atakayekataa hili au akatengeneza pengine kwa elimu yake na maarifa yake akatengeneza akapamba pamba ili Mwenyezi Mungu aonekane si mmoja, au ili Mwenyezi Mungu aonekane ana wa kufanana naye. Naam, ndani ya vitabu vyamo ndani ya vitabu watu wamesema Mwenyezi Mungu ana mikono, watu wamesema Mwenyezi Mungu ana miguu, lakini yote hiyo ni kuwatoa watu katika tauhidi.
Wanaotoa watu katika tauhidi, kwa sababu asema ngao na nguzo ya tauhidi ni kukubali kwanza umoja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwamba yeye ni mmoja, ni peke yake, Samad, mwenye kukusudiwa, lam yalid, hakuzaa, wala yulad, wala hakuzaliwa. Hii ndio tauhidi na ndiyo mlango mkubwa wa tauhidi. Ukishafika hapa sasa ukakubali haya, yaliyobaki yote tena mengine yatakuwa madogo. Sasa baada ya hawa Mayahudi na makafiri wengine waliojibiwa wakapewa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakasema kuntu, huyu bwana kasema kweli, na haikupatikana sababu tena ya kumpinga katika umoja au upweke wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini hili jambo linagombaniwa sana. Yuko hata mwanachuoni mmoja, yuko mwanachuoni mmoja na vile vile anasema haya, kayakataa haya, na wafuasi wake wameyakataa vile vile. Sasa leo kuna haja tufahamishane hapa kwanza, tuone kuyakataa haya kwanza. Mwanachuoni yoyote atakayekataa haya ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu moja kwa moja atakuwa amekuwa kafiri tu, amekuwa kafiri tu. Na watakaomfuata katika kukubali haya, basi na watakaomfuata pia watakuwa makafiri tu. Na kuna wanachuoni, kwa mfano kuna wanachuoni wengine wao kama vile Ibn Taymiyyah. Yeye Ibn Taymiyyah kasema alivyotaka yeye, kasema sio kwamba hajui, sio kwamba hajui. Ibn Taymiyyah anajua, lakini kakusudia kukufurisha, na wafuasi wake wanaomuunga mkono wanamuunga mkono kukufurisha. Anasema Ibn Taymiyyah kwamba mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kutoka Maka kwenda kule kwenda mbinguni kupewa sala tano, basi alipotoka Mtume huko kushuka, basi alisema Mtume, Ibn Taymiyyah anasema hivyo, anasema Mtume kwamba yeye kamuona Mwenyezi Mungu na Mwenyezi Mungu haonekani. Tumefa Allah haonekani, lam yalid, hakuzaa, wala yula, wala hakuzaliwa. Na yeye Samad ndio wa kutegemewa, ndio wa kutegemewa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yeye hakuzaa wala hakuzaliwa, na yeye ndio wa kukusudiwa. Sasa Ibn Taymiyyah anasema tena, anasema kwa uzushi, anamzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba Mtume kasema alivyokwenda huko Miraji huko juu mbinguni alimuona Allah, na kumuona kwenyewe kamuona kama kijana barobaro aliyesokota sokota nywele. Ibn Taymiyyah anasema namna hii. Sasa hapo hapo tukisema Allah kasema mwenyewe walam yakul lahu kufuwan ahad, hakulingana na yote, hafanani na yote Allah. Sasa Ibn Taymiyyah yeye anasema kwamba alimuona Mwenyezi Mungu, anasema yeye, hakusema Mtume bwana, Muelewe hapo. Anasema yeye kwamba kasema Mtume, kwamba kamzulia Mtume kwamba kasema maneno hayo, kwamba Mtume kasema alipokwenda kule, alipokwenda Miraji huko kwa ajili ya kuchukua sala, basi alimuona Allah. Alimuona vipi? Alimuona kama mtoto mdogo barobaro, kijana barobaro aliyesokota sokota nywele. Huu ni ukafiri. Msemaji wa neno haya tayari ameshatoka ndani ya Uislamu, si Muislamu tena, na hasa akiwa anajua akasema kwamba akasema haya, ameshatoka ndani ya Uislamu, na watakaomsaidia kuyasema haya na wao vile vile watakuwa wameshatoka ndani ya Uislamu. Wamemfananiza na kijana barobaro, na yeye lam yakul lahu kufuwan, hakufanana na wote. Basi Ibn Taymiyyah asema kamuona Mwenyezi Mungu, Mtume amemuona Mwenyezi Mungu. Lakini sasa tizama we, fikiria hili jambo. Kama Mtume baada ya kumuona kule na yeye aliposhuka akawaambia watu kwamba jamani, mimi nimemuona Mungu. Tena Mwenyezi Mungu nimemuona akiwa kama mtoto barobaro wa kiume, kasokota sokota nywele zake. Hii kul wallahu ipo ndani ya kitabu, haijawa mansukh, haijafutwa, ipo ambayo inasema hafanani na chochote. Lakini Mtume kwenda juu mbinguni mpaka kurudi, anasema hapana, anafanana na kijana barobaro, kamuona yeye. Sasa hapa kama ingekuwa ripoti hii ni ya kweli, Mtume ingepata maswali kutoka kwa makafiri na ingeulizwa kutoka kwa Waislamu, kwa sababu kul wallahu ipo na haijafutwa, haijawa mansukh. Ingekuwa kul wallahu mansukhu, sasa ikaelezwa vingine, ikafuta, ikasema kwamba Mtume yuko, Mwenyezi Mungu yuko kama barobaro, tena amesokota nywele kama alivyomuona Mtume. Basi hizi aya hii lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad ilibidi zifutwe kwanza hizi, halafu watu waelewe vingine. Na Mwenyezi Mungu hawezi kusema hivi halafu Mtume kwenda na kurudi akafuta hizi akasema hapana, iko hivyo, nimemuona Mungu.
Na Mungu haonekani, laisa kamithlihi shay'un, Allah hafanani na yoyote. Kwa hivyo utakapomfananiza na yoyote Allah, ujue umeshakufuru tu, umeshaingia ndani ya ukufuru tu, na watakao kusaidia wewe pia na wao ni makafiri tu. Sasa kama mtume engesema maneno haya kweli, Waislamu wanayo kul huwallahu ambayo kaieleza yeye mtume, imo ndani ya Qur'ani inayosema huwa Allahu ahad, lam yalid, hakuzaa, walam yulad, wala hakuzaliwa, walam yakul lahu kufuwan ahad, na yeye hakufanana na yoyote. Qur'ani ipo mbele yao masahaba, Mayahudi wanaifahamu pia, na wote wanasema kwamba Allah ni mmoja na laisa kamithlihi shay, na hana yeye mfano wa chochote. Sasa hapa ndio pengetokea kiumauma sasa, kwa sababu mtume Allah subhanahu wa ta'ala, mtume kawasomea aya inayosema Allah wahidi, mmoja, lam yalid walam yakul lahu kufuwan ahad, hakufanana na yote. Aya wanayo masahaba, wanazo aya, wanayo hii kul wallahu, sura ya ikhlasi, sura ya kumtakasa Allah, sura ya kumtakasa Allah, wanayo inayosema hakuzaa wala hakuzaliwa, yeye ndio akusudiwa na hafanani na chochote. Mtume kutoka usiku mpaka kurudi asubuhi awaambie watu kwamba jamani, nimemuona tena yuko kama barobaro, tena sio barobaro, tunasokota na nywele zake kasokota sokota. Sasa hapa yengetokea kiuma moto sasa, kwa sababu Qur'ani inasema vingine na mtume anasema vingine. Wasengemuacha mtume wa Islamu wala wasengemuacha mtume wa Kristo wala wasengemuacha Mayahudi, wote ungemuuliza, kwa sababu kwenda na kurudi. Sasa anaeleza mambo hayamo ndani ya Qur'ani, lazima wengemuuliza. Na kwanza wengemuuliza Waislamu, manake ndio wale walioitegemea hii sura. Ah, ya Rasulullah, wewe umetambia na hii aya ipo hapa inaosema Mwenyezi Mungu hafanani na chochote, lakini leo wewe unatuambia kwamba huyu kafanana na barobaro tena kijana kijana na nywele zake kasokota. Sasa tuchukue haya yako wewe au tuchukue haya lam yalid wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahadi, kwamba hakufanana na yoyote. Hapa ingebidi sasa mtume aulizwe, kaulizwa na Waislamu, na kama ingeulizwa na Waislamu basi na Wakristo vile vile na Wayahudi wangemuuliza vile vile, bwana wewe kitabu chako kinasema kwamba hafanani na yoyote. Leo wewe umesema umekwenda mbinguni, baada ya kufika mbinguni unatuletea habari kwamba Mwenyezi Mungu anafanana na mtoto barobaro wa kiume mwenye kusokota nywele. Sasa tueleze sasa. Kwa hivyo wengechanganyikiwa Waislamu na Mayahudi wangesema tu pale pale, ah, huyu bwana huyu nyie mnasema mtume si mtume huyu, hamuoni kwamba Qur'ani inasema vingine na yeye anakuja na mengine? Sasa haya tuambieni nyinyi Waislamu, mtafuata ya mtume au mtafuata Qur'ani? Hapa lingekuwa ni jambo kubwa, lakini hawa ndio wale wale akina Ibn Taymiyyah na wenzake, haja ni kuiharibu hii tauhidi. Watu waamini vingine, wakiamini vingine wameshatoka ndani ya Uislamu. Kwa hivyo tunasema, na Allah anasema waman adlam mimman iftara ala Allahi alkadhib, waman adlam mimman iftara ala Allahi kadhiban, ni nani dhalimu zaidi kuliko yule anayemzulia uongo Mwenyezi Mungu? Mtu mwenye kumzulia uongo Mwenyezi Mungu huyu ni dhalimu sana, tena ni mbaya sana. Kwa hivyo Ibn Taymiyyah anajulikana na Waislamu wanatakiwa wamjue hivyo kwamba haya maneno aliyoyasema haya ni yake, si ya mtume. Maneno ya mtume ni haya: Allahu ahad samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Haya mengine aliyosema kamzulia mtume, na nani dhalimu zaidi kuliko yule ambaye anamzulia Mwenyezi Mungu uongo? Kwa hivyo tunasema Ibn Taymiyyah katika madhalimu yeye anauongoza kwa udhalimu, kwa sababu amemzulia Mwenyezi Mungu uongo. Kwa hivyo tunasema Waislamu, maanake sasa watu wanapambana. Ibn Taymiyyah ana wafuasi wake madhalimu kama yeye, ndio madhalimu. Hauwezi ukamuunga mkono mtu kapingana na Qur'an, hauwezi kabisa kabisa. Halafu unamtetea vipi mtu aliyopingana na Qur'ani? Mwenyezi Mungu kasema vingine, Ibn Taymiyyah akasema vingine, lakini nyewe mnasimama kinaga ubaga, macho hamuoni hata aibu. Na Mwenyezi Mungu kasema waman adhlam mimman iftara ala Allahi kadhiba, ni yupi dhalimu zaidi kuliko aliyemzulia Mwenyezi Mungu uongo? Ibn Taymiyyah kwa kuzua hivi Na yeye na watakaomfuata wana moja kwa moja wameingia katika ukafiri kwa sababu wamepingana na jambo hili. Na kama wanatetea mawazo ya Ibn Taymiyyah, sasa watuambie hii kul wallahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan, wao wanaifikiria vipi? Wanafuata maneno ya Ibn Taymiyyah au wanachukulia hii iliyoko ndani ya Qur'an? Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Udu rabbakum.